Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewataka wakuu wa wilaya za mkoa huo kuhakikisha wanasimamia zoezi la chanjo ya surua la Rubela ambalo litaanza hivi karibuni ili kufikia malengo ya serikali ya kuwafikia watoto wengi wenye umri chini ya miaka 5. Kwa takwimu za mwaka 2023 zinaonyesha kuwa kwa mkoa wa Tanga zipo halmashauri 5 ambazo zilikuwa na mlipuko wa magonjwa ya surua ikiwemo Mkinga, Kilindi, halmashauri ya Handeni mjini na vijijini pamoja na Korogwe.
Tumejipangia kufanya chanjo hiyo kwa watoto wasiopungua 318,108 katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu 11 za mkoa wa Tanga, kwa maana wilaya zetu zile 8. Ndugu wananchi wenzangu, magonjwa ya surua na rubela kama mnavyofahamu husababishwa na virusi vinavyoenea kwa haraka sana kwa njia ya hewa, haswa pale mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, na huathiri watu wa rika zote, lakini haswa watoto chini ya miaka 5. Hivyo basi ni muhimu wananchi wote kuzingatia ushauri wa wataalamu katika kuimarisha afya zetu na masuala ya usafi ikiwemo kunawa mikono. Naomba nichukue nafasi hii kuwanasihi sana wananchi wa mkoa wa Tanga kuhakikisha watoto wetu wote chini ya miaka 5 wanapata chanjo hiyo ya surua na rubela. Naomba niwatoe wasiwasi. Chanjo hizi ni salama. Hakuna athari yoyote kwa mtoto. Najua panaweza pakatokea upotoshaji. Ni muhimu niwahakikishie kwamba chanjo hizi ni salama, na nimewaelekeza wataalamu wangu wa afya waanze kuchanja nyumbani kwangu, alafu watachanja kwa katibu tawala na mganga mkuu wa mkoa wa Tanga. Hii yote ni kuwathibitishia kuwa chanjo hizi ni salama.